Hizo notes zimekuwa zinahesabiwa pia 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 pia, na kazi imefanywa na KG the DJ, na hii ndo utaratibu ambao huwa tunao hapa The Throne.
Ah, ah, noma.
Napokuja watu mashughuli kama nyinyi mmefanya kazi kubwa, bila shaka kuna haja ya kuzihesabu na tunajua kabisa kazi imefanyika kwa ukubwa wa kiasi gani.
Yeah.
Umepata picha gani baada ya kusikiliza hizo zote ambazo zimeguswa guswa?
Bana, kweli mimi ni mbaya sana, kila ngoma kali. Lakini so far jamaa ametisha sana mixing yake. Noma, noma sana.
Safi.
Jini, najua uko nyuma production ya kazi nyingi ambazo zimepita hapa. Nipe hisia zako, umepata hisia gani big brother?
Da, it's a vibe. Unajua ndio maana nikawa nacheka tu baada ya kuimba.
Afu unamwangalia mwanao.
Hiyo surprise sikuitarajia kwa kweli. Yeah, that's why I may feel good.
Mmefanya kazi kubwa na nzuri
Vibe kubwa.
Sure.
sana.
Yeah.
Hivi hizi ngoma ambazo tumezisikiliza hapa zinafikia hata ambazo mmerekodi ambazo sijatoka?
Yaani kwa wingi
Hamna.
Eh.
hatuna ngoma nyingi studio lakini.
Zipo nyingi sana.
Ah, kumbe wewe unaweza kuwa umejisahau lakini jina najua storage yake ilivyo kubwa ya ngoma zako.
Ah, no, sio nyingi kihivyo. Kwamba hizi tulizorekodi za kwenye album, za kwenye ambazo tumetoa moja moja na zilizokuwa studio.
Yeah.
Za studio chache.
Hapana.
Kweli?
Hapo sasa. Unasahau blaza.
Eh?
Anasema producer anajua kwa sababu yes anakuwa anakaa nazo sana maybe.
Mm.
Ona sawa. Natamani kujua kitu fulani. Jay Melody, huruma na ubinadamu vina nafasi gani kwako?
Huruma na ubinadamu. Yeah, vina nafasi kubwa kwenye maisha yetu ya kila siku. Lazima uwe na huruma, lazima uwe na personally.
Sasa personally Jay Melody
Yeah, mi ni mtu mwenye huruma pia na ubinadamu. Yes, natambua iko kitu kama ni sehemu ya maisha yangu.
na umewahi kujutia kumhurumia mtu au kumfanyia ubinadamu?
Kujutia kumhurumia mtu.
Yani umemhurumia alafu baadaye akakudisappoint ukaona huruma yangu niliipeleka sehemu sipo.
Yes, kuna watu nawahurumia lakini baadaye anakuja anakuzingua tena. Inatokea, lakini so far huwa sihesabu.
Huwa uhesabu.
Nachokihesabu ni kwamba nimeshasamehe labda. Hicho ndo ambacho naona kwangu ni sawa. Sababu mimi naamini kwenye kusamehe ndo inakuwa rahisi mimi kuwa sawa. Unajua ukimkasirikia mtu hata ukutana naye unakuwa kama hasira inaanza. Kwa lazima umsamehe at least umsahau kabisa.
Okay. So huruma yako ilitumika kurudisha mapenzi yako na Malamsha ambaye alikuwa meneja yako baada ya kuzinguana kwa kipindi kifupi.
Nzuri sana.
Hapana, tunakwenda hapo tu mdogo mdogo.
Sio hii sasa sio huruma, hii ilikuwa kazi.
Okay.
Hili swala la kazi. Kwa hiyo kwenye kazi kuna kutofautiana kidogo, kuna kuelewana. Wala sio kosa wala sio dhambi kwenye kurekebisha na kukosea.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati fulani kweli tulikuwa tufanye kazi pamoja, lakini now we good.
So wakati hamfanyi kazi pamoja ulijigundua kabisa wazi kuona kwamba kuna vitu vinapelea, vinamhitaji huyu mtu, lazima nimrudishe ili tuendelee kufanya kazi kwa pamoja.
Of course mimi na Malamsha tumeanza kufanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo kuna bond tayari tulikuwa tunayo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufanya kazi.
Unatumia njia gani kupunguza machungu ya moyo, machungu ya nafsi pale vitu vinapokuwa viendi sawa ama unapokosana na unayemkubali, unayempenda, nini haswa au unafanya nini mara nyingi?
Mimi bwana nikiona hasira napenda kula tu.
No.
Lakini so far mara nyingi kama nilivyosema, najitahidi sana nijifunze kusamehe mapema kwa sababu nikiendelea kubaki nayo inaniumiza, lakini mara nyingi huwa najitahidi kusamehe pale ninapoona kabisa kuna sehemu labda nimekosewa au kama nimekosea naomba msamaha mapema.
Okay.
Zamani nilikuwa naamini mimi ni miongoni mwa watu ambao naomba msamaha mapema sana. Naweza nikatafuta hata mtu akaenda kukuambia kwamba bwana je, anaomba msamaha.
Oh yeah.
Okay.
Mimi ni mtu wa tabia hiyo.
Oh yeah. Genius, mi nataka nifahamu hii chemistry yako wewe na Jay, kwa sababu si mara ya kwanza kukuona uko naye. Nataka nijue wasanii wengine wanapata hii free bot ya kuwa na chemistry namna hii ya kupelekana mpaka kwenye interview na vitu vingine, au hii imekujaje wewe na Jay Melody?
Kwenye interview, kuja kwenye interview, unajua sijaanza kuja na Jay peke yake, nimeanza kuja na Dogo Janja. Umeona, lakini pia na kufanya kazi na Jay, kwa sababu nimefanya naye kazi nyingi kuliko wasanii wote.
So tumekuwa kama familia. So kuna muda akiwa anataka kufanya swala lake lolote ile lazima anishirikishe, bwana Jini, tunaweza tukaenda sehemu fulani, na mimi kama niko free kweli tunaenda, kwa sababu tumeshakuwa familia. Hata yeye pia kwenye swala langu naweza kumwambia bwana, ndugu yangu nataka unisaidie hichi, twende sehemu fulani, anaweza akaja vile vile. So tunaishi kama familia. Yep.
Nani amini Chibi ameproduce mdundo gani kwenye album?
Nimeproduce ngoma 5 kwenye albamu hii mpya.
Kwenye hii mpya. Album ina jumla ngoma 12.
12.
Kwa hiyo 5 7 ndio Jini.
Jini pia ameproduce ngoma mbili, ngoma 5.
Ngoma 5.
2 ameproduce S2 Keys.
S2 Keys. Natamani kidogo kuzungumza mafanikio ya Chibi. Bana huyu mimi nimeanza kumjua muda mrefu kidogo toka Kyela Mbeya. Baadaye nikamuona na Nei, nani dogo wa Makambako, baadaye Nei, na sasa hivi nimeona umeproduce. Natamani kujua uliona nini kwa Chibi, kwa sababu Chibi ni mbaya sana kwenye midundo ya hip hop tofauti na huku uimbaji, lakini nimekuja kushangaa sasa hizi.
Kweli?
Of course mimi namjua way back, nikwambia. Yaani najua ni mbaya kwenye akiproduce kwenye midundo ya mikimbio ya watu kuchana ni hatari zaidi.
Oh.
Baada si ana hiyo taarifa. Sikumuona kama tunaweza kuja na kwenye kuimba, lakini nimekuja kusikiza zile ngoma naona noma. Je, Melody aliona nini kwa Chibi mpaka kaamua sasa hizi ngoma 5 na ziko kwenye album zote nakupa?
Noma sana. Of course kuna wakati fulani alikuwa Chibi amenicheki tufanye kazi, lakini sasa mimi nikaona mimi nishazoea kufanya kazi na Jini na watu wengine ambao kila siku nimewazoea kufanya nao kazi. Lakini siku moja nilipata bahati nikakutana naye kwenye wimbo wa kina Amadai. Nilikuwa nimeshirikishwa na kina Amadai, haujatoka bado, ni exclusive. Kwa hiyo alivyokuwa na play beat pale nikaona kuna kitu, umeona. Baadaye sasa kwenye kurudi kwenye conversation zetu za kuniambia bwana blaza njoo turekodi, nikagundua kuna mabiti fulani mbona makali, afu nilikuwa sijasikiliza vizuri.
Okay.
So then nikasikiliza, nilivyorudi studio nikajikuta na rekodi naye ngoma nyingi sana. Kwa hiyo nikajikuta na ngoma naye nyingi, nikajikuta pia naziweka kwenye album. So far ndo nikachagua pia ngoma zake kuweka kwenye album.
Oh, okay. Umetemana na Nei sasa hizi pale Free Nation?
Hapana.
Bado upo kama official producer wa Neo Mitego?
Yeah. Ndio.
Ile ngoma ambayo Neo Mitego tunaambiwa anaitoa ni wimbo wa taifa, umeproduce wewe?
Hapana, sija produce mimi.
Ameproduce wapi wakati wewe ndio official wake, na tuna ngoma ya taifa tunaambiwa ya mitikisiko hapa katikati, na sisi tutegemea kana mkono wako.
Hapana. Mimi ni producer wa studio Free Nation.
Okay.
Nice one. Haya bana, Jay ametuletea album yake leo hapa na tutasikiliza ngoma kadhaa kutoka kwenye album. Kwa hivyo tutakuwa na mazungumzo machache sana zaidi ya maongezi. Wakati tunakwenda kuzisikiliza hizi kazi, umetoa back to back album hizi, hazijapishana muda mrefu sana.
Yeah. Mwaka mwaka.
Unaangalia mapato alafu una release ama unatengeneza unaita profile ya Jay Melody. Kipi ambacho unakipa umuhimu zaidi katika hayo mawili?
Kiukweli kwanza ilikuwa ahadi yangu kwamba nitatoa album mwaka huu, kwa sababu hata kipindi nilichokuwa nafanya interview za mwaka jana nilikuwa naambia watu kwamba mwakani pia nitaachia album, ilikuwa ahadi yangu. Kwa hiyo ni ahadi kwa mashabiki zangu na maana nimeitimiza. Lakini la pili, kuwaongezea bado still playlist mashabiki zangu, lazima wawe na kazi nyingi. Natamani sasa hivi tu tunaimba hata ngoma 30 kwenye show, unaelewa? Hapa ni back to back tu. Kwa hiyo nafikiri
Tutoza.
ni kukimbizana.
Kwani ile show ya mwisho tutoza shilingi ngapi pale?
So far
Ilikuwa shilingi ngapi ile show ya mwisho pale nani?
pale vilikuwa viingilio hadi milioni 2 pale.
Umeona kazi?
Meza.
Meza.
Sasa hivi Jay Melody hela ipo.
Kwa hiyo so far sio hivyo, tunashukuru Mungu.
Okay.
That's really good.
Kwa hiyo nafikiri kwa ahadi yangu, lakini zaidi kutengeneza pia legacy na profile kama hivyo, ili mtu kwamba je, ni msanii mkubwa anafanya vizuri, ana album 2, kwa mtu anakuwa ina make sense hata kwa wasanii wengine wa nje. Lakini kubwa zaidi ni kuongeza playlist na kuachia kazi nyingi, lakini hapa nyuma pia nimekosa nafasi ya kutoa kazi nyingi kwa sababu nilikuwa na collab nyingi. Kwa hiyo pia kuwapa hii ni kama kwa pamoja, sikilizeni, enjoyini muziki mzuri.
Ipi ilikuwa ni ngoma ya kwanza kurekodi kwenye album?
Kwenye album ngoma ya kwanza. Ngoma ya kwanza kwenye hii album.
Au ndio ile unachukua chukua tuka
Ipi ilikuwa ya kwanza kurekodiwa?
No, yani siwezi kusema kama hii ndio ilikuwa ya kwanza, no. Lakini ngoma za mwanzoni kabisa ilikuwa Tilalila.
Okay.
Ilikuwa ni ngoma za na Mwana FA, zilikuwa ngoma za mwanzo mwanzo.
na mwana FA.
Hawatoi ilikuwa Moja ya ngoma ambazo zilikuwa za mwishoni mwishoni kwenye kuandaa kwenye album katikati hapo.
Ah. Okay.
Kwa hiyo nafikiri Tilalila ndo ngoma kongwe kidogo.
Noma sana.
Mimi natamani sana kupata sikio kidogo kusikiliza jamani, kama mkiniruhusu.
Mimi hakuna shida.
Random, tulikuwa tunaenda random, tunachagua namba yoyote. Lakini acha tuanze na hii ambayo imeanzwa na video moja kwa moja.
Namna hiyo.
Sijui kwa nini hii track namba 3 ambayo uko na Kingkiba.
Bana, sikufichi hiyo nyimbo, kuna sehemu mimi imekuwa chimbo langu saizi jipya na chill pale kila nikitoka.
Yeah, Nishaloa.
Abu niko nayo kila. Bana, hiyo nyimbo inapigwa karibu mara 10.
Hadi umeshika lyrics.
Kwa nini?
Yaani hatujui, yani mpaka mimi nilikuwa sijui, wewe mimi saizi naimba bars to bars. Kwa sababu kila nikifika, nikiagiza, nikiletewa, paka naondoka.
Safi. Eh. Eh.
Paka wakati tunajiuliza wewe anaipiga DJ ametendwa au ameloa?
Ungetutajia hiyo sehemu tukafuate mirabaha yetu.
Wanajua ni mwanae kwa King Rider pale.
Bas kama wanajuana itakuwa. So hii ni track namba 3 kwenye album ya Jay Melody.
Yeah.
Ni album nyingine kama alivyosema, aliahidi kutoa hii burudani kwa mashabiki zake na ametekeleza hilo. Album inaitwa Addiction, urahibu.
Mhm.
Wewe una urahibu wa nini wewe?
Therapy na uraibu.
Addiction, ukiwa unasikiza muziki wangu unapenda kusikiza tena, kwa hiyo unakuwa addicted. That's why.
Okay.
Kubwa zaidi mimi nashukuru kwa nafasi aliyotoa. Unajua mimi na Ali tumefanya hii kazi ya pili.
Yeah.
Ogopa sana kupata hiyo chemistry kwa mara ya pili tena na kazi ikawa nzuri vile vile. So shout out to him na tunashukuru sana kwa hii nafasi kwa sababu inatuongezea nguvu vijana. Kwa hiyo mimi nafurahi hii kazi inafanya vizuri na nafikiri ndo miongoni mwa ngoma pendwa pia kwenye albamu yangu.
Exactly.
Okay.
Umeandika kila kitu kwenye hii kazi.
Bro Ali ameandika mwenyewe na mimi nimeandika mwenyewe.
Kila mtu kaandika verse yake. Okay.
Hakuna mtu alifuta verse.
Hapana.
Na baada ya kwenda unaona kama ya Feed Q yale ya Feed Q na Ngwea yale.
Hakuna mtu alifuta verse. Hakuna. Hakuna.
Unaomba usubiri kwanza.
Oh yeah.
Hakuna.
Naomba mnipe time.
Hakuna.
Kwa mfano sasa hivi hii album iko number 1 pale Audiomack.
Yeah.
Godson imeshushwa ya Mario.
Yeah.
Ikitokea tukio kama hili, platform kama ile huwa ina wacheck na bonus hivi ama inakuwa tukio tu la kawaida?
Bonus ya. No.
Mbona si kimapato?
Ya kimapato ndio, kwa sababu namba 1 maana yake watu wame stream zaidi.
Akufanya kwake vizuri, nafikiri wao pia wanachangia kwa sababu wana pitch nini kwenye ma playlist yale. Kwa hiyo nafikiri ndo bonus kubwa wanaweza kupa. Bonus nyingine kubwa ni kwamba ukiwa namba moja, maanake watu wanakusikiliza sana. Revenue zako pia watu wanasikiliza muziki wako, unapata mapato. That's the bonus. Yeah, mzunguko unakuwa mzuri.
Oh yeah.
Lakini sio kama ukiwa namba moja watakupa hela, maana kesho kutwa atatoa mwingine album.
Watampa.
Itakuwa mambo mengi.
Oh yeah.
Lakini mimi na swali moja la mwisho kwako. Yaani kila nikisikiliza album nzima kiufupi, baadhi ya ngoma kali sana na hata ukiachia single kali sana. Nilikuwa na chat na mtu hapa, message yake naiona, nikasema ngoja nitamuuliza. Hivi mtu akisema Jay Melody ni mkali sana, yani ni mbaya kwenye, lakini hana makeke, yani hana mbwembwe, yani game inataka mbwembwe.
Yeah.
Mtu akikwambia hizo mbwembwe, wewe unajua mbwembwe ni nini?
Wewe gani?
Yeah. Yani mtu ana yani kuna game inataka vitu fulani. Ni nini hivyo?
Tunampenda hivi hivi.
Hivyo vitu watu wanavitaka ni vipi?
Mashabiki zangu washasema.
Sisi tunampenda hivi hivi.
Ah, kweli.
Hivyo vitu baki navyo kaka.
Umeona sasa? Wenyewe wanavyosema babu umemvalisha kitu gani? Ana makeke?
Ah, babu.
Eh.
Babu ameenda.
Ah, babu kuna muda wake ana makeke yake yale.
Babu ana makeke babu.
Ah, babu wewe mchokonoe.
Tunampenda hivyo hivyo.
Mchokonoe uone Instagram yake anavyosema.
Track ni nyingi sana na
Oh yeah.
Naomba nipe nafasi jamani.
Eh, jamani.
chagua.
Naomba nafasi ya ngoma ya DRS ya Jay Melody na Jux bwana.
My dearest.
Track number 5. Sema jambo kuhusu hiyo kazi.
Ni ngoma kali, nimshirikisha Jux kwa sababu nilikuwa natamani kupata pia mtu kama aina yake kwenye album. Na Jux ni kama brother wangu. Nakutana naye sana studio. Anaongea vitu vile vitatu kunishauri nini kuhusu muziki. Lakini kubwa zaidi tulishawahi kufanya kazi pia na Jux. Tulishawahi kutoa kazi. Kwa hiyo tuna chemistry fulani. Kwa hiyo hata tulivyofanya hii pia aliipenda na anaisupport.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.